As grade 6 and grade 9 learners prepare to sit for their national assessment starting next week, parents and school administrators are appealing to the government to temporarily lift the ban on school bus operation outside the usual hours. The current directive restricts school transport before 6 a.m. and after 6 p.m., a move that has sparked concern among stakeholders over student safety and punctuality during this crucial exam period. Parents argue that the transport curfew is impractical, especially for students who live far from their schools or in areas with limited transport options. They say the restrictions could lead to unnecessary delays and anxiety among candidates, which may ultimately affect their performance.
Wakati huu wa mtihani, watoto watakuwa wakitoka mapema au wanatoka wamechelewa. Wasiulize hiyo mabasi kwa nini imetoka shule kwa kuchelewa au imeingia mapema. Juu watoto wanatakikana waingie mahali hapa mapema. Kwa hivyo tu wapewe madriver nafasi ya kusafirisha watoto vizuri, kuwaleta shule vizuri na kuwarudisha nyumbani vizuri. Madriver wetu wote Kenya mzima tunawaombea kupeleka watoto vizuri wakati huu wa holiday. Holiday ni kubwa, tunaomba tu madriver wetu muwe waangalifu barabarani. Mkichukua watoto shuleni kuwafikisha mahali wanaenda, wafike kwa usalama. Tunaomba tu usalama wa nchi ya Kenya iwe mzuri kwa watoto.
Ninasema hivi kama mzazi, haya ni majira siku chache sana, ninaomba kwamba kama mzazi unaweza kujukumika kuchukua mtoto wako mpeleke shule, tena baadaye ukuje mchukue. Maana majira kama haya wakati mwingi adui kujitukuza na kuleta vitu vingi ambavyo si vizuri. Ninaomba usalama ukuwepo. Nyinyi wazazi wote wawili, mama na baba, muelewe vile mtoto wenu anaenda shule, nani atampeleka, kama nani atakuja kumchukua baadaye, kwa sababu ya ulinzi juu ya watoto wetu. Maana wakati mwingi watu wengi wanatoka katika mazingira tofauti, mengine si mazuri, mengine kuna watu wabaya wanaoweza kuabduct watoto na ama kukidnap watoto waende kwa ficha. Ninaomba ya kwamba wazazi tuwajibike, tufanye kazi kwa ukaribu pamoja na walimu wetu, ili watoto usalama wao uwe sawasawa katika maisha yao.
School heads are also backing the call, saying the ban complicates logical planning during the exams. Vincent Kenyam, the principal of Fountain Gate Academy, says a temporary waiver will ensure smooth, safer and stress-free transportation for learners.
Kwa kweli wakati huu tumeandaa darasa mbili, grade 9 na grade 6, ambao wamejiandaa kwa mtihani wao wa kitaifa. Na kwa hivyo ombi langu tu kwa serikali ni kwamba kulingana na sheria ambayo ilitokea ya kwamba basi hizi hazifai kuwa kwenye barabara kuanzia saa 12 hadi saa 12. Ombi langu ni kuomba tu ya kwamba waweze kuangalia hicho kipengee, kwa sababu wakati mwingine wanafunzi hao wanatoka sehemu ambazo pia ni mbali kidogo na ni vizuri tuwafikie. Lakini sisi twaomba ya kwamba tutaweza kufanya kazi pamoja nao kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kulingana na sheria ya elimu ambayo imewekwa kufanikisha elimu ya wanafunzi wote.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, my name is Brigid Sikuku.